Habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Israeli imeshambulia mji wa Damascus wakati Rais Assad wa Syria akikutana na kiongozi katika baraza la ushauri wa Irani. Shirika la habari la serikali la Syria limesema kuwa takribani watu 15 wameuawa wakati wa mashambulizi ya anga ya Israeli katika majengo mawili ya makazi ya magharibi mwa Damascus. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wanasema moja majengo hayo yapo katika kitongoji cha Maze katika mji wa Damascus, ambayo ni makao makuu ya taasisi za usalama kabisa na balozi katika mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jengo la pili ambalo liko katika kitongoji cha Kadras magharibi mwa Damascus. Wakati huo huo, Reuters imeandika kwamba Israeli anakuambia wakati ikithibitisha mashambulio hayo, imesema kwamba eneo la jeshi pamoja na makao makuu ya Islamic Jihad yalipigwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, wanasema afisa katika kundi la Palestina Islamic Jihad la Syria ambaye hakutaka jina lake litajwe ameliambia shirika la habari kwamba moja ya ofisi zake ambazo limelengwa katika mashambulio katika kitongoji cha Meze pamoja na wanachama kadhaa wa kundi hilo wameuawa. Wanasema shambulio hilo limetekelezwa wakati wa uwepo wa Ali Maliji, mshauri na kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu kutoka nchini Syria, na mkutano wake pamoja na Ali Bashiri pamoja na maafisa wengine wa Syria. Haijulikani kama Bwana Laija alikuwa bado Damascus pamoja na Syria wakati shambulio hilo likifanyika. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Iran imesema kwamba iko tayari kabisa kutatua masuala nyeti ya nyuklia. Iran imesema kwamba iko tayari kutatua masuala yenye utata kuhusu mpango wake wa atomiki kabla ya Donald Trump aingie madarakani mnamo mwezi wa Januari. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amemwelezea mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati atomiki Grossi kwamba serikali yake iko tayari kutatua masuala yenye utata kuhusu mpango wake wa atomiki kabla ya Trump kuingia madarakani. Grossi ambaye alikuwa ziarani nchini Tehran siku ya jana amesema kwamba mazungumzo ya tija kabisa kuhusu nyuklia pamoja na Irani ni muhimu ili kuepusha mzozo mpya katika eneo ambalo tayari limegubikwa na vita vya Israeli dhidi ya Hamas pamoja na Hezbollah. Akiwa katika jiji la Tehran, Grossi amesema mitambo ya nyuklia ya Irani haipaswi kabisa kushambuliwa. Ziara yake inafanyika siku chache tu baada ya waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz kusema Irani iko hatarini kabisa zaidi kuliko hapo awali. Pezeshkian alimwambia Grossi kwamba kwa kuwa tumethibitisha kwa mara nyingine tena nia yetu njema, tunatangaza utayari wetu wa kushirikiana na kuungana na shirika hili la kimataifa kutatua utata ambao unadaiwa kuwepo pamoja na mashaka juu ya shughuli ya amani ya nyuklia katika nchi yetu. Anasema kuna wasiwasi kwamba Trump aliye na msimamo mkali dhidi ya Irani huenda akaipatia Israeli nafasi huru zaidi baada ya kuchukua madaraka mwezi wa Januari. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbasi, ambaye pia amekutana na Grossi, alisema Iran ilikuwa tayari kufanya mazungumzo kwa kuzingatia maslahi ya kitaifa pamoja na haki zisizoweza kuepukika, lakini haiko tayari kufanya majadiliano chini ya vitisho na shindikizo. Kiongozi huyo alikuwa ni mpatanishi mkuu wa Irani katika mazungumzo ambayo yalipelekea makubaliano ya kihistoria ya nyuklia 2015 pamoja na mataifa makubwa ambayo Trump alijiondoa miaka mitatu baadaye. Grossi pia amekutana na mkuu katika shirika la nishati la atomic la Irani Mohamed Eslami, ambaye amemwambia kwamba mkutano wa pamoja pamoja na waandishi wa habari kwamba Irani itachukua hatua za mara moja kabisa dhidi ya vikwazo vyovyote kutoka katika bodi ya magavana wa IAEA. Na ameongeza kuwa azimio lolote la uingiliaji katika masuala ya nyuklia pamoja na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani bila shaka anasema kwamba litakabiliwa na hatua za mara moja. Na amesema kwamba ziara ya Grossi ni ya pili katika jiji la Teherani mwaka huu, lakini ni ya kwanza tangu kuchaguliwa tena kwa Donald Trump. Wakati wa muhula wake wa kwanza katika ikulu ya Marekani kutoka mwaka 2017 mpaka 2021, Trump alipitisha sera ambayo iliitwa ni shinikizo la juu kabisa ambayo ilirejea na ilirejesha vikwazo vya kiuchumi kwa Washington dhidi ya Irani ambavyo awali viliondolewa chini ya makubaliano ya 2015. Katika kushughulikia vikwazo hivyo, Iran ilianza kurudi nyuma katika utekelezaji wa ahadi zake chini ya mpango huo ambao ulizuia urutubishaji wa uranium kwa zaidi ya asilimia 3.65. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Mashariki ya Kati, tunaambiwa Korea Kaskazini imefanya majaribio ya droni za kulipuka. Vyombo vya habari vya umma nchini Korea Kaskazini vimeripoti mapema leo hii kwamba nchi hiyo imefanya majaribio ya ndege zisizokuwa na rubani zenye uwezo wa kulipuka na kulenga shabaha. Wanasema vyombo vya habari vya umma nchini Korea Kaskazini vimeripoti mapema leo hii kwamba nchi hiyo imefanya majaribio ya ndege zisizokuwa na rubani zenye uwezo wa kulipuka na kulenga shabaha, wakati kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un akihimiza uzalishaji wa silaha hizo kwa wingi kabisa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini, Kim ameonyesha kuridhishwa na mchakato wa kutengeneza silaha hizo na akibainisha jinsi ndege za droni zinavyozidi kuwa na umuhimu katika vita vya kisasa. Majaribio hayo ya hivi karibuni yanafanyika wakati Marekani pamoja na Korea Kusini na Japani zikifanya ruteka za pamoja za kijeshi ambazo zinajumuisha ndege za kivita za hali ya juu zaidi. Aidha pia manuali ya Marekani imeripotiwa kuwa ilikuwa imepiga kambi karibu na mpaka wa kimataifa kama ni ishara ya ulinzi wa mataifa hayo dhidi ya Korea Kaskazini. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wakazi wamekimbia mapigano katika kitongoji kimoja kule Haiti. Wakazi katika mojawapo ya kitongoji cha mji mkuu wa Haiti hapo siku ya jana wamelazimika kukimbia mapigano wakati mapigano makali kati ya wanachama katika genge la uhalifu pamoja na polisi, wakati ghasia zikipamba moto pamoja na misukosuko ya kisiasa katika nchi hiyo. Watu wameonekana wakipakia magodoro pamoja na mali nyingine katika magari wakati wakijaribu kukimbia kitongoji cha Somino. Kitongoji hicho ni mojawapo ya maeneo machache katika mji mkuu wa Port-au-Prince ambako muungano wa magenge ambao unafahamika kama Vivi anakuambia umekuwa ukipambana vikali kabisa na polisi katika siku kadhaa zilizopita. Ghasia zimezuka katika mji mkuu tangu siku ya Jumapili wakati baraza la mpito la Haiti lilipoundwa na kurejesha utulivu wa kidemokrasia lilipomtimua waziri mkuu wa mpito huku kukiwa na mizozo ya kisiasa. Taifa hilo la Caribbean anakuambia halijafanya uchaguzi tangu mwaka wa 2016 na hasa kutokana na vurugu za magenge ya kihalifu katika nchi hiyo.